Kampuni ya simu za mkononi nchini Tigo imetoa msaada wa madawati 235 yenye thamani ya shilingi milioni 39 kwa shule tatu za msingi katika manispaa ya Dodoma. Taarifa inayosomwa kwako na Othman Mkwanda.
Moja ya vipaumbele vya serikali katika kuboresha sekta ya elimu nchini ni kukabiliana na upungufu wa madawati katika shule za msingi. Ili kusaidia serikali kufanikisha hilo, kampuni ya Tigo Tanzania imechangia madawati 235 yenye thamani ya shilingi milioni 39 kwa shule tatu za msingi katika manispaa ya Dodoma. Akizungumza katika hafla ya makabidhiano ya madawati hayo katika shule ya msingi Kikuyu iliyopo manispaa ya Dodoma, mkurugenzi wa Tigo kanda ya Kaskazini George Lugata anaeleza.
Kwa hiyo bila madawati ni shida, na katika kuunga mkono kauli mbiu ya Mheshimiwa Magufuli ya kusaidia kila mwanafunzi wa Tanzania akae kwenye dawati.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, mstahiki meya wa manispaa ya Dodoma Jafari Mwanyemba anaeleza namna msaada huo utakavyosaidia kukabiliana na tatizo la madawati katika mkoa huo.
Uamuzi wa Tigo wa kuwekeza katika sekta ya elimu unachangia moja kwa moja juhudi za serikali yetu katika kukuza uchumi na kupunguza umaskini, na inaunga mkono kwa vitendo juhudi za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli katika kumaliza tatizo la wanafunzi la kukaa chini.
Kampuni ya Tigo Tanzania imekabidhi madawati hayo kwa shule za msingi tatu ambazo ni Kikuyu, Ngaherezi na Ibwaga, huku madawati 5745 yakitarajiwa kukabidhiwa na kampuni hiyo kwa miaka 18 hapa nchini.